Hasa nyie mnafunga geti wakati nyumba sio ya kwenu, sio? Waambie wapangaji wenzio nao wakija, geti halitakiwi kufunga. Nyie mmepanga vyumba, hamjapanga geti. Unafungaje geti wakati sio geti ni la mwenye nyumba? Mi nikiamua siku kulifunga hapa, mi ndo nina uamuzi wa kulifunga au kulifungua. Sasa nyinyi na nyinyi tena mmefunga, we ni mpangaji mgeni, wenzio wakija waambie mi mambo ya kutumia geti wakati hamjalilipia, otherwise mlipie hela ya geti. Sawa?
Sawa.
Wakija wapangaji wenzio waambie, sawa?
Sawa, nitawaambia.
Sitaki mambo ya nini ya kufunga geti. Rudia maneno ya sitaki.
Maneno kufunga geti.
Wenzio wote wameshatoa hela ya nani ya kutegemeza mwenye nyumba. Sasa we naona hasijapokea
Hela ya nini?
hela ya kumtegemeza mwenye nyumba. Nitakaa naongea na wewe masaa yote jambo moja. Hela ya kumtegemeza mwenye nyumba, wenzio wote chumba cha kwanza mpaka cha nne wameshatoa, umebaki we namba 5. Hela ya kumtegemeza mwenye nyumba lazima itolewe.
Yaani nje ya kodi.
Yaani nje ya kodi kunakuwa na hela ya kumuinua, ya kumshikilia mikono hivi. Mi ndo niliyejenga hii nyumba, kwa hiyo kuna hela ya kumshikilia mikono mwenye nyumba
Ndio inakuwa shilingi ngapi?
10,000.
Yaani ni utaratibu wa hapa hapa au na sehemu zingine?
Ah, we unatakiwa kutoa hela as long as umeshaingia hapa, unatakiwa kutoa hela, unatakiwa kutoa hela. Mbona wenzio wote wametoa bila kuuliza? We kwa umekaa tu wiki 3 tayari unaonekana mbishi, si?
Yaani unajua sisi unajua nini? Yaani sisi tushazoea kwamba
Na kama mnatoa toa, kama utoi katoe vitu vyako. Naomba hela mimi ya kumtegemeza mwenye nyumba. Hii kodi yenu manake natoa kwenye nanili. Iko hii kodi mnayotoa manake narudisha kwenye ujenzi. Alafu hii ya kumtegemeza mwenye nyumba ndo hela ya kula. Mimi siuzi mwili, natakiwa nitegemezwe nyinyi sawa na watoto wangu. Wewe uko vizuri, yaani wewe una roho nzuri kabisa. Ulisema mnafanya kazi gani wewe?
nauza duka la nani la vyakula Mbezi.
Ah, duka la vyakula ni kazi nzuri sana. Yaani wewe sasa jitahidi hapa ndani, epukana na maneno ya wapangaji. Huyu chumba namba 1 huyu, kuwa naye makini sana. Huyu mama anapenda vibenteni kuliko kawaida. Yaani huchukui raundi. Kama umeona ameanza kukuchekea chekea, be careful. Be careful. Namba 3 yule, usije ukang'ata kwake kabisa. Huyo mdada ni slay queen, ni muuza mwili. Lakini we jitahidi kuwa mwaminifu, lipa kodi kwa wakati. Hicho chumba namba 4, huyo namba 4 umeona amefunga chumba, hayupo. Huyo alikuwa msumbufu kwenye kodi. Alikuwa msumbufu kwenye kodi, hatoi hela ya kodi. Sasa kodi ilibidi atoe na tarehe 1, yeye amekuja kutoa tarehe 2. Nimemdaka, nimemsweka ndani. Kwa hiyo yuko ndani huyo.
Kwa umemfunga.
Toa, nimemuweka ndani, toa kodi kwa wakati. Toa kodi kwa wakati, tusije tukahitilafiana. Chumba hicho ulichoingia hicho alikuwepogi mkaka fulani hivi. Nasema toeni hela ya umeme, anasumbua. Siku nikakuta amewasha mziki. Kwanza nilifungua ule mlango, nikamtazama hivi, nikamkata jicho, nikamkamata hivi, nikamtikisa, nikamwangalia, nikampa ngumi za tumbo, nilimng'oa meno haya mawili ya mbele. Mbona alitoa hela ya umeme? Alitoa hela ya umeme, na alivyotoa hela ya umeme nikamwambia toa vitu vyako. So wewe una roho nzuri, jitahidi toa hela kwa wakati. Mambo ya kwendaga unarukia rukia vyumba vya watu sijui kupiga stori sitaki. Hayo mambo mimi sitakaji. Umelipia chumba chako, baki kwenye chumba chako basi. Kama unataka kuenda kupiga stori vyumba vingine vilipie. Huwezi ukawa umelipa chumba namba 5 unaenda kupiga stori chumba namba 2. Sitaki. Mimi sitaki kwenye nyumba yangu. Sawa?
Sawa, mimi nimekuelewa.
Ustaarabu kitu cha msingi sana. Aisee, kitu gani hapo? Ndo utaratibu huko hivyo.
Hapo ni
Utaratibu wa hapa huko hivyo. Mambo ya kulalamika oh, sijui utaratibu ukoje. Ukienda Romani unaenda pale unafanya kama hivi. Ukienda Uislamu unainama hivi. Unaona? Ukienda kwa walokole Bwana asifiwe. Na hapa utaratibu ndo huko hivyo. Mimi sitakaji mambo mengine. Basi uaminifu ndo kitu cha msingi.
mtegemezea mwenye nyumba.
Jioni nitakuja tena.